Roho ya kujitafuna meno, yaani kusaga meno, ni roho hatari sana. Ni roho ambayo ni hatari katika ulimwengu wa roho na ina maana kubwa sana. Kuna watu ambao tuko nao katika jamii na pengine ni wewe unayenisikia una shida hiyo. Kuna wakati unasikia hasira zikikupata unajisaga meno au unatafuna meno. Mwingine tu unaweza ukakaa ukasikia kutafuna meno, unasaga meno, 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 meno. Na mwingine anapokuwa anaombewa anasaga meno, anasaga meno, anasaga meno. Ni roho hatari sana, na kama hujaishughulikia roho hii huwezi kuona hatua zako za kufunguliwa. Kibiblia meno ni silaha. Kibiblia meno ni silaha ambayo Mungu ametupa, na adui pia anaitumia silaha hiyo kurarua maisha ya watu. Kitabu cha Mithali ile sura ya 30 mstari wa 14. Kuna kizazi cha watu ambao meno yao ni panga na vigego vyao ni kama visu. Utaona kinywa kimetumika kama silaha na meno yametumika kama panga. Kwa maana hiyo, mtu anayejitafuna meno au mtu anayesaga meno, maana yake ni mtu anayeua, ni mtu anayeua, ni mtu anayekula maisha yake. Unapojitafuna meno au unapomsagia meno mtu, maana yake unataka asifanyikiwe, unataka asiende mahali, unataka asipige hatua. Kwa hiyo maana kusaga meno ni kwamba unasikia wivu kwa kile kitu, kwa hiyo unakiua kile kitu kwa kukimaliza kabisa. Sasa mtu anayesaga meno anapoombewa au anapokuwa kwenye hali ya kawaida, unapojisaga meno mwenyewe, maana yake unayatafuna maisha yako, unakula maisha yako, unajila mwenyewe. Kwa hiyo adui amekuwekea pepo ambalo hilo pepo liko ndani yako linakufanya ujimalize mwenyewe, linakufanya ujidhuru mwenyewe, na hakuna adui anayepambana na, ni wewe mwenyewe unajimaliza. Unahitaji msaada wa kiroho wa kimaombi ili uweze kutoka kwenye hilo. Ninaamini kabisa kwamba Mungu atakusaidia. Kitabu cha Zaburi sura ya 58 mstari wa 6, E Mungu, uyavunje meno yao vinywani mwao. Kumbe kuna maadui wanaotumia meno yao kama silaha kuzuru maisha yetu. Na ikiwa wewe mwenyewe ndio unayejitafuna, maana yake unatafuna maisha yako. Unahitaji maombi, unahitaji nguvu ya Mungu, na ninaamini kwamba Mungu atakusaidia. Kikubwa tu kaa karibu na maombi haya na utauona mkono wa Bwana ukikuvusha kutoka kwenye hilo au kutoka kwenye hiyo hali ambayo inakusumbua, pengine ni kwa muda mrefu na hujapata mafanikio. Panapo majina mazuri nitatoa fundisho pia. Unaweza ukawa unaota ndoto kama huna meno. Yaani unaota ndoto umepigwa au kitu fulani kimetokea, meno yote huna, au meno fulani kadhaa ya mbele pengine huna. Inamaanisha nini? Na ndoto hii kama unaota au umewahi kuota, ni ndoto ambayo unahitaji upate msaada wa haraka wa kiroho, kwa sababu ni hatari sana kama hujalifanyia kazi jambo hilo. Nataka nikuombee kwa sababu ukimwamini Mungu na ukiamini ndani ya moyo wako, Mungu anakusaidia. Ni vitu vya kiroho tu, unahitaji maombi ili uweze kushinda kwenye jambo hilo, na Mungu atakutoa kwenye hiyo mipango ya giza. Zaburi ya 124 mstari wa 6, na ahimidiwe Bwana aliyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Na kuombea Mungu akutoe kwenye hiyo roho. Mungu akutoe kwenye hiyo roho ya giza ya kujitafuna mwenyewe katika jina la Yesu. Basi weka mkono kwenye taya au kwenye kinywa chako, yani kwa maana shika kwenye mashavu yako afu gusa meno. Shika kwenye mashavu yako, gusa meno, utaenda kuona Mungu akifanya kitu. Baba, katika jina la Yesu ninamuinua mtu huyu. Ninaamini kwamba uko Mungu unayesikia. Baba, ninaomba rehema kama kuna mahali yeye mwenyewe alikosea, naomba umrehemu, naomba umtakase ili adui asipate mlango wa kuzuia. Baba, ninaomba katika mamlaka ulionipa kama mtumishi wako, ewe pepo uliyekaa ndani ya mtu huyu, unayemfanya ajitafune, unayemfanya ale maisha yake, unayemfanya ale maisha yake kama vile kuku aliyetaga mayai alafu akayala mwenyewe, ninakuamuru ewe pepo unayeua vitu vyake mtu huyu, ewe madhabahu ya giza uliyekaa ndani ya mtu huyu, kama vile nguruwe anapata watoto njaa ikimuuma anawala. Hiyo ni roho kabisa kamili, ninaipiga katika jina la Yesu. Ewe pepo, haya ungua, ungua kwa jina la Yesu. Natuma moto mahali ulipo. Naona kuna nguvu za giza zinaondoka. Ewe roho ya giza, chemka sasa, chemka kwa jina la Yesu. Unasikia kupiga miayo, kamata meno hayo, navua hiyo madhabahu ya giza. Unasikia mwili kuishiwa nguvu, napiga hiyo madhabahu. Unasikia kutetemeka, navunja hiyo roho ya giza, naitoa ndani yako roho ya kipepo, roho ya kujitafuna, roho ya kutafuna meno, roho ya kung'ata ulimi, roho ya kung'ata kinywa chako, naipiga.
Achia kinywa hicho, achia kinywa hicho, achia kinywa hicho. Naingiza damu ya Yesu Kristo, naingiza kara moto kwenye kinywa, naingiza kara moto kwenye kinywa, naunguza hiyo madhabahu, naunguza hiyo roho ya giza, ikuachie kuanzia wakati huu. Achia kuanzia sasa, achia kuanzia sasa, achia kuanzia sasa. Ninakupiga ewe shetani, nakupiga ewe shetani, nakupiga ewe shetani, nakupiga ewe pepo, pigwa kwa jina la Yesu. Achia uhai wa mtu huyu, achia mafanikio yake, achia uchumi wake, achia watoto wake, achia maisha yake, achia mahusiano yake katika jina la Yesu. Roho ya kutafuna uhai wako, kutafuna maisha yako, kutafuna vitu vya kwenu, roho ya kuingiziwa uchawi, roho ya kurithishwa vitu vya giza, na ikataa ndani yako, na ipiga ikuachie. Funguliwa kwa damu ya Yesu. Naingiza damu ya Yesu kwenye kinywa hicho, naingiza damu ya Yesu Kristo aliye hai. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo, amen. Wakati huu naomba ufanye jambo hili. Chukua maji, nataka niombee, alafu utayaweka kwenye kinywa chako, alafu utayameza. Utaona mkono wa Mungu ukikufungua. Chukua maji, chukua maji, chukua maji yoyote tu yale ambayo utayatumia kunywa. Kama uko tayari sasa, naenda kuyaombea. Baba, ninaomba kwa ajili ya maji haya, na ageuza yawe damu yako Yesu Kristo, yakafanya operation ya kina kwenye mwili wa mtu huyu, na akauone mkono wako. Naifuta hiyo roho kabisa. Maji haya yapokee upako, maji pokea nguvu. Roho ya kutafuna meno uwe mwisho leo, iwe mwisho leo, iwe mwisho leo. Usitafune kwa ndoto, wala usitafune dhahiri, wala ukiombewa hiyo roho ikuachie kabisa. Nafuta katika ulimwengu wa roho na mwili pia, na kufungua kamba zote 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 zote. Maji pokea nguvu. Utakapoingia kwenye tumbo, kwenye mirija, kwenye meno hayo, uhai na afya asili ambayo Mungu alikusudia ikarejee katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki na akutendee mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Unatamani wasiliane nami moja kwa moja, unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Unasikia amani ndani ya moyo wako kujiambatanisha na maombi haya kwa sadaka yako ya hiari, basi unaweza kuachilia sadaka yako kwa namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Majina yatatoka Godwin Ndelwa. Toa kwa hiari huku ukiamini kwamba Mungu ndiye anayehusika katika sadaka. Mungu akubariki. YouTube channel tembelea kwa kuandika Maombi ni Dawa, TikTok kuandika Pastor Godwin Ndelwa, Facebook Pastor Ndelwa au Maombi ni Dawa. Mungu akubariki. Uwe na wakati mzuri.